Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba walichokifanya Simba kwa sasa ni kama kuwashikisha adabu. Yaani kwa sasa ukitaja Simba unawataja mabingwa. Kwanza hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, lakini pia ikiwa ni Instagram, Facebook, lakini pia na YouTube. Kupitia kwa Yusuf Mkule, moja kati ya wachambuzi lakini pia wanahabari wakubwa wa kituo cha redio na television pale Wasafi TV na Wasafi FM, ameweza kuzungumzia naweza nikasema ni mawazo yake ama maono yake juu ya kile ambacho anakifanya Simba. Basi na mimi nikakiona sio vibaya ili tuweze kushirikiana wote. Ni kwamba anasema walichokifanya Simba kwa sasa ni kama kuwashikisha adabu. Yaani kwa sasa ukitaja Simba unawataja mabingwa wa ligi kuu bara moja, mbili, mabingwa wa Azam Sports Federation Cup, lakini tatu, mabingwa wa Mapinduzi Cup. Alafu anasema and lastly ni wawakilishi wa TZ ama Tanzania Kombe la Shirikisho barani Afrika. Hayo ni mawazo ya Yusuf Mkule pia. Lakini aloposti hii anajiita Winga Tishio, anajiita Winga Tishio, vitu kama hivyo Yusuf Mkule, au sie? Moja kati ya wachambuzi wa soka wazuri sana kutoka pale Wasafi FM ama Wasafi TV, kipindi kile cha Sport Arena, lakini pia ni Sport Code, Sport Court kinachoruka pale Wasafi FM. Basi na mimi nikaona sio vibaya tushirikiane. Na kwa mawazo tu ama kwa kuongezea hapo ni kwamba kile ambacho watu na mashabiki wakubwa wa Simba walikuwa wanakisubiria kwa hamu ni kuona kile ambacho pia wamekifanya kwenye Mapinduzi Cup. Tumeona Simba wamenyanyuka sana. Kwanza ni ndo klabu ambayo imecheza mashindano bila kuruhusu goli lolote. Lakini pia ukiangalia tunzo zimeenda kwa wachezaji wa Simba, tunzo ya mchezaji bora wa mashindano, mchezaji bora wa mchezo wa fainali, la kipa bora, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia unaweza kusema mashabiki na wapenzi wa soka klabu ya Simba Sport Club basi ni muda wao sasa kufurahi na kusherehekea kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.